Mrembo SHAKILLA kutokea nchini Kenya amerudi kutoa povu zito sana baada ya CALISA kuexpose DM zake akimtongoza. Sasa kwenye story iliyopita nimekuwekea kile ambacho CALISA amekiweka, na hii ni baada ya SHAKILLA leo hii kutangaza kwamba mtu yeyote atakayetaka kumtumia DM basi lazima amlipe dola 50, ambayo kwa hapa Tanzania ni zaidi ya 100,000, au sio? Sasa CALISA akawa kama anamcheka hivi na kumdhihaki, na kwaje unadai dola 50 kutumiwa DM wakati wewe ulikuwa unanisumbua mimi? Aka expose DM zake, SHAKILLA akimtaka CALISA, akimsifia na vitu vingine. Sasa hiki ni kitu ambacho kimemkera sana SHAKILLA, ambaye amekuja kwenye peji yake ya Instagram na kumchana vibaya sana CALISA. Ameandika, "This light skin ugly beheaded cockroach messed with the wrong person. So what if I texted you 2 years ago? Usiwe manake mimi live wire nitakumaliza." Sehemu ya pili ameandika, kifua kikubwa kitu chenyewe kidogo, even though I was being imagine. Haya ni maneno mazito sana ambayo SHAKILLA anayaandika hapa. You can understand ama unaweza kuelewa kwamba namna gani amekerwa kwa kuchoreshwa huku ambako amekufanya CALISA. CALISA ni kama akanunua vita kwa SHAKILLA kutokana na kile ambacho amekifanya. So ameamua kuja na hii kutaka kumchana CALISA, na hapo umemsikia anakuambia kifua kikubwa lakini hakuna kazi, au sio? So sijui kama CALISA atarejea kumjibu au vipi, kwa sababu kwa hiki ambacho anakiandika SHAKILLA inaonekana kwamba sio vile ambavyo CALISA ameandika. Yaani kiufupi anataka kumaanisha yeye na CALISA walishawahi kukutana, au sio? So I don't know kama kuna vitu vingine ambavyo CALISA atakuja kuandika tutafahamu, lakini so far SHAKILLA ni kama kaamua kumdhalilisha na yeye CALISA kwamba walikutana na jamaa hamna kitu, au sio bwana? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.